Hey yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana news ambazo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na zinazidi ku blow up kila siku kutokana na direct zinahusu ma super celebrity ambao wamekuwa na cloud kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku. So hii ni issue ambayo imeanzia kiwanda cha muziki hapa 255 mpaka kufika kiwanda cha kule South Africa, nikizungumzia 257, ambako huku bwana kuna moja kati ya celebrity ambaye of course amekuwa na engagement kubwa sana na moja kati ya celebrity mkubwa kutokea hapa 255, ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, au huyu bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na impact kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu back and forth alishawahi kufanikiwa kuweza kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na kufanikiwa kumpatia zawadi ya watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So japokuwa bwana umri wake ni mkubwa sana na wengi wengi wa watu wamekuwa wakimtem kama ni bibi kizee, ambaye huyu bwana amekuwa akicompete kwa asilimia kubwa sana na msichana mwenye chuchu saa sita, nikiwa nazungumzia ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course kupigania penzi lao kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kidogo Zari the Boss Lady amekuwa na advantage kubwa sana ya kumpata Diamond Platnumz pale ambapo anakuwa anamtaka, kwa sababu ya kwamba yeye amefanikiwa kuweza kumpatia watoto wawili, kwa tayari yuko na familia ambayo of course akitumia watoto wake kumtaka kumpata mpenzi wake, naweza nikasema wa zamani, ambaye yeye anapenda kumuita kama ni baby daddy wake, basi anaweza kafanikiwa kuweza kufanya hicho kitu, lakini imekuwa ni ngumu sana kwa Zuchu kwa sababu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So kuna issue ambayo imekuwa ikienda viral right now katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu direct ikiwa na muhusu Diamond Platnumz akiwa ndo middleman ambaye yuko katikati hapa akiwa anauchezesha huu mchezo ukienda pande zote mbili, kwa Zuchu na kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu hii imetokea baada tu ya lile gumzo la Diamond Platnumz kuweza kutua kipande cha SA pale na kuweza kuwa na hafla kubwa sana ambayo aliweza kuifanya na kuweza kuvibe na familia yake na vitu kama hizo. Lakini baada tu ya kuweza kuondoka bwana, Zari the Boss Lady amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa na reaction ambazo ni mbovu zaidi, haswa akimsema mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, lakini pia ukichana kumsema na Shakib amekuwa akimsema pia hata Zuchu kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kimeweza kumnyanyua Zuchu kutokea hapa 255 na kuanza kujibu yale mashambulizi baada tu ya pondo lake zito ambalo ameweza kumponda kwamba kulikuwa kuna scandal zikiweza kusemekana kwamba Zuchu ana uhusiano wa kimapenzi na Shakibu ambaye ni mpenzi wa Zari the Boss Lady. Wakati Zari the Boss Lady bwana, hili kitu alikuwa bado hajaweza kukipatia proof, so alikuwa hajakizungumza public na watu waweze kujua na vitu kama hizo. So baada ya kuweza kutokea hii scandal ya Shakibu ambaye ni mpenzi wake wa Zari the Boss Lady kuweza kumlalamikia Zari the Boss Lady kwa kuweza kumwambia bwana, haitakiwi mtu fulani kuweza kuja nyumbani kwake, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz hatakiwi kuja nyumbani kwake kwa sababu huyo ni ex wake wa zamani, na kama anahitaji kuona na watoto basi anaweza akachukua akaenda kukutana hotelini na sehemu zingine, kitu ambacho kwa Zari the Boss Lady kimeweza kumuudhi kwa kiasi kikubwa sana na kujikuta kwamba anaanza kumchana sana Shakibu kwa kuweza kudai kwamba ni mwanaume ambaye of course amekuwa akimrespect kwa asilimia kubwa sana, lakini pia ameweza kumvumilia vitu vingi sana ambavyo of course amekuwa akifanyiwa ndani ya ndoa, lakini mle ndani amekuja kuona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo huyu Shakibu hayuko sawa, na hii ni kutokana pia na age yake, kwa sababu ni mdogo sana dhidi ya Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ana miaka kama 45 hivi, lakini kwa Shakibu miaka kama 27 hivi. So unaona kuna utofauti mkubwa sana hata wa akili, ile maturity ambayo ipo. So hii ikaweza kumfanya pia kuweza kuchana kwamba kuweza kumwambia kwamba hamna kitu chochote anachokifanya, haleti kitu chochote kwenye meza kama baba wa familia, kuhakikisha anatunza familia na vitu kama hizo. Haya maneno pia ameweza kuongezewa nguvu na meneja wake wa Zari the Boss Lady anaitwa Geoffrey kwa kuweza kudai kwamba vile Shakibu bwana hatumii chance yake vizuri ya kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ilibidi atengeneze brand ambayo ingemuingizia pesa nyingi sana, ambayo of course angeweza kuhudumia familia yake na vitu kama hizo. So wakati katika majibizano kama hayo bwana, Zuchu alipohusishwa kwenye swala lake la mahusiano na Shakibu, hii kitu imeweza kumuumiza sana kiasi kwamba bwana akaweza kutupa pondo lake zito kwa Zari the Boss Lady, akaweza kudai kwamba kwanza amekuwa akipenda kudate na vijana ambao wana umri mdogo, that's why madhara yameweza kutokea ya kuweza kuonekana kwamba wanashindwa kuweza kucontribute au kuweza kuact kama ni men kwa kuweza kutoa pesa ya kuweza kuacha familia iweze kuishi na vitu kama hizo. Lakini ukiachana na hapo, pia amekuwa akitumia nguvu yake ya fedha akiamini kwamba anaweza kampata mwanaume yeyote ambaye especially ataweza kumridhisha katika eneo lake la tendo ambalo huko amekuwa akihitaji mtu ambaye yuko active. That's why akaweza kumpata mcheza masumbwi huyu na ambaye of course amekuwa akitrend right now katika mitandao ya kijamii ambaye si mwingine bali ni Shakib.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo of course Zari the Boss Lady huwa anachukiza sana pindi ambapo anakuwa anahusishwa na masuala yake ya kimahusiano, kitu ambacho anaamini kwamba mahusiano hayana limits. Kijana anaweza kampenda bi mama ambao of course right now mjini wanaitwa mashangazi, ambao of course hata kwa Shakibu imeweza kuonekana kama vile Zari the Boss Lady ndo mshangazi wake kutokana kwamba na age ameweza kupitwa, lakini pia financial ameweza kupitwa kwa sababu sifa za mishangazi bwana inakuwa na pesa nyingi ya kuweza kukulea, lakini pia kuweza kuhakikisha unaishi maisha vizuri, lakini kazi yako kubwa wewe basi ni kuhakikisha shughuli ya kitandani unakuwa unaimarisha vizuri zaidi ili kuhakikisha unapata zile pointi tatu muhimu ambazo unakuwa unazipata hapo. So hii imeweza kumfanya pia Zari the Boss Lady bwana kuweza kujikuta akiitwa jina hilo la mshangazi kwa upande wa Shakib, na hivi ni kutokana na yale majibu ambayo Zuchu ameweza kuyapeleka. So shombo kama hizi ambazo Zuchu ameweza kuzizungumza na kuzidedicate kwa Zari the Boss Lady kwamba huyu ni mshangazi wa Shakibu, hii ni issue ambayo of course imeweza kuzua mzozo mkubwa sana na kuweza kumchukiza pia kwa asilimia kubwa Zari the Boss Lady, na kujikuta bwana anaanza kumtania kwamba yeye bado anamkubali sana baby daddy wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz, kwamba ikitokea nafasi ya kuweza kuolewa au kurudiana na Diamond Platnumz basi ataweza kukimbia kwa miguu lakini pia na mikono kuhakikisha anampata Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini ni moja kati ya watu ambao ni wanaume sahihi. Ukiachana kwamba ni mwanaume sahihi, amekuwa akiplay duty yake kisawa sawa kama baba. That's why tumeweza kuona ametoka 255 na kuweza kufika kipande cha South Africa pale kwa ajili tu ya kuweza kumsupport mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah kwenye happy birthday yake, kitu ambacho kinaonesha dhahiri shahiri kwamba anayabeba majukumu yake kisawasawa ambayo aliweza kuyahitaji mwenyewe kwa kuweza kumpatia watoto wawili Zari the Boss Lady ambao wanaitwa Tiffah na Nillan. So hii imekuwa ni gumzo na imeweza kuleta maneno mengi sana kati ya hawa watu wawili ambao ni Zuchu na Zari the Boss Lady wakiwa wanaingia kwenye stiff ugomvi mzito ambao hii bwana naweza nikasema ni cold war ambayo kuisha itakuwa ni ngumu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ndio wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.